Kuna hili maneno ambayo inazungumzwa, pengine labda tukiangalia mwenendo wa Simba sasa hivi wanasema pengine inachangia asilimia kubwa kupoteza ubora wa soko la wachezaji wa kigeni kujiunga na Simba. Hii itaenda kuleta labda mtetemeko fulani katika dirisha hili kubwa la usajili. Pengine wewe unalipi hapo unaloliona, na haswa tayari mna uhitaji wa baadhi ya wachezaji wengi sana katika kikosi chenu?
Ya, hiyo hicho unachozungumza ni kitu kimoja kikubwa sana, ni point kubwa sana. Ndio yale yale tunakuja kuzungumza, unasema viongozi wasipoangalia tunaenda kuikuta Simba iko mbali sana. Kwa sababu gani? Wewe unafanya hichi kwa kujipatia kipato leo, lakini kumbuka unaenda kudondosha kitu kikubwa ambacho kitakiwa kupatia kipato watu wengi na vitu vingi kwa wakati mmoja. Kama sasa hivi mchezaji kumsajili Simba lazima atakutajia bei kubwa. Unajua kwa sababu gani?
Kwa nini?
Kwa sababu anajua huku napoenda huku timu yenyewe mbovu, bora nikachukue hela nifanye hivi.
Bora nikachukue.
Kwa hiyo anataja hela kubwa na anajua kama mnamhitaji mtamsajili. Umeona? Kwa hiyo tunaenda kutumia gharama kubwa kusajili wachezaji. Sasa hivi Yanga ile pale kaenda kumfuata mchezaji, wanaweza kumbembeleza na akashuka naye bei na akakubali. Kwa sababu anajua anaenda kucheza kwenye kikosi ambacho nitaonekana sehemu nyingine, kikosi bora. Lakini sasa hivi Simba imekaa ni kama vile nanio sa gari bolti zimekatika za upande mmoja, imekaa upande upande. Huku inaonekana liko juu, yani jina liko juu, timu iko jina la Simba ni kubwa. Tofauti na quality ya timu yetu. Difa.
Neno moja kwa Engineer Hersi, naona watu wengi sana wanamwagia maua, wanasema mfano mzuri wa kuigwa. Tunatamani viongozi wetu wa Simba japokuwa wang'amue viwili vitatu kutoka kwake. Kwani engineer mnamuonaje?
Yule mwamba katulia, ana utulivu. Yule mwamba utulivu ndo kitu Mungu ambacho amemjalia. Yaani kama hayupo vile, kumbe yupo. Yaani unajua unaweza kusema huyu jamaa mpira anajua wapi. Lakini da ana kipaji kikubwa sana. Kipaji chake sio cha mguuni, sio cha mdomoni. Kipaji chake ni ana akili nyingi sana, anatumia kipaji chake. Kwa ubongo wake ndo kipaji chake. Kwa hiyo unaona kabisa namna vitu anavyovifanya. Anafanya kitu kimya kimya, hapendi drama ujue. So hey, nimeenda sehemu fulani, tumefanya hivi, sijui huyu kafanana sijui na Ronaldinho, sijui mtamuona wapi?
Uwanjani.
Uwanjani. Kimya kimya usajili wake anaofanya, lakini akileta mtu asu. Yule nilikuja kufuatilia historia moja, ameenda kufuata mchezaji mwezi mzima anamchunguza mwenyewe, afu mchezaji ajui kama anafuatiliwa kimya kimya.
Mwenyewe. Hataki mambo ya scout. Kwani kuna watu wale ambao
Yule jamaa anaingia mwenyewe front. Papa yule namtaka. Anarudi nyuma, jamani nimempoint yule, tumuangalieni. Hafanyi kitu mwenyewe, kuna ushauri. Akiona wenzao wanampinga sema mimi yule namtaka. Ana maamuzi yake yeye mwenyewe binafsi, namtaka yule mtu. Na ni kweli mtu akija mtu. Muona Yao Kouassi? Yao Kouassi kulikuwa na mvutano mkubwa sana wa kumsajili yule. Yao Kouassi, sijui Kibwana yupo sijui, nikasema yule namtaka.
Ndio.
Kamfuatilia takribani wiki mbili tatu mwezi. Kaona anavyocheza, anavyofanya mazoezi ni ana bidii hivi. Ndio anapenda watu wa hivyo. Mtu ambaye anabadilika kwa wakati. Unafikiri Yao Kouassi yule aliyotoka Aseki na sasa hivi ni yule yule? Kaongezeka sasa hivi wa moto kweli kweli. Kutokana na namna mtu ana akili ya kujiongeza kila wakati, kila wakati. So sisi tunaenda kumchukua mtu anacheza slow motion, pasi anapiga vizuri, lakini ndio hivyo hivyo alivyo.
Kama nani?
Ngoja tu hapo tuache kidogo. Yuko hivyo hivyo umeona, lakini unaona abadiliki.
Abadiliki. Au unasemea sajili mpya hivi?
Sio sajili mpya, hata mtu tunaye tu muda mrefu hapa. Ana msimu unaisha msimu mzima tunaye.
Mkongwe.
Mkongwe wa football kabisa. Umeona, lakini abadiliki.
First 11 yupo.
First 11 yupo, kila siku anacheza, hakosi. Abadiliki namna uchezaji wake vile vile. Unajua kuna mashabiki hawafuatilii mpira, hawaangalii mpira, hamwangalii mchezaji. Lakini sisi tunafuatilia mpaka nukta. Ndio maana mwanzo kabisa akasema Simba hii hatutoboi, kila mtu yenyewe mamluki, mmepewa hela na Yanga.
Nyinyi mlisema kwa sajili hii tukikosa ubingwa sio kweli. Nyinyi ya mwanzo wa msimu.
Mwanzo.
Kumbuka wewe na baba na mwana mlikuwa mnalipublish sana ili jambo.
Hapo hapo hatujaanza kucheza uwanjani.
Ila mlivyokuwa mnaona zile vyuma vinavyoshuka.
Si wewe Mohamed Ali utamuweza sasa? Huyu wewe.
Ahmed kafanyeje? Si nyinyi wenyewe mlikuwa mnaona vyuma mnasema tunamjua huyu MVP.
Klipu, tunadanganywa na klipu sisi.
Kwa zile MVP zile zilikuwa za mchongo.
Yaani mtu kaposti yeye ana magoli 18. Ligi yenyewe walikuwa wanagombania sijui mbuzi. Klipu zinatuongopea. Tumetumiwa klipu ya mchezaji mmoja tunaambiwa MVP. Ana magoli 14. Anafunga huyo balaa.
Funga funga.
Funga funga.
Wewe funga funga sasa. Ball control yenyewe kwake mtihani. Ile namba mimi nacheza.
Ila na nyinyi mwege wa kweli. Mwanzo wa msimu nimekutolea mfano hapa, mnapigaga kelele kweli, mnasema hivi vyuma safari hii tukikosa ubingwa.
Ndio hicho. Cha kwanza imani ilikuwa kwa Onana. Huyu Messi mtupu. Cristiano Ronaldo, mimi mwenyewe nikiwa shuhuda.
Ulikuwa una publish sana.
We bwana, akati tukamwona uwanjani mara ya kwanza. Tulikuwa tunacheza nani si mechi yake ya kwanza. Si ni ya kirafiki sikosei, Simba Day. Rrr, akafunga goli kama Cristiano Ronaldo kweli. Sema huyu mtu. Kwanza hapo. Akipata mpira anaangalia jukwani, mnaniona? Anaanza kucheza. Utoto mwingi. Hamna kitu.
Kwa Onana hajalipa, hajafanya kile ambacho mlikitegemea.
Tena hajalipa kabisa. Ni kabisa, ni hamna.
Hamna.
Hamna. Sisi kwanza, yani imagine kwamba usajili tuliofanya wote ni mbovu kwa sababu gani? Hakuna mchezaji aliyofikisha magoli 8 msimu huu ambao tumemsajili mpya. Hakuna. Zaidi ya Baleke kaondoka na muda mrefu na magoli yake 8. Umeona hakuna. Moses Phiri huyo kaondoka na magoli yake. Yaani wale wameondoka na magoli yao. Na ndio watu ambao tumewapoteza. Lakini at least tungevumilia na watu tumalize nao msimu kidogo ingekuwa nafuu nafuu ujue. Lakini tumewacha wale wazuri, tumechukua wale wabovu bovu zaidi. Yaani sana sana unauza iPhone unaenda kununua kasimu fulani hivi akaeleweki hata jina, kamchongo mchongo.
Mchongo.
Sio unanielewa?
Sasa Kiwale kuna tetesi zinahusishwa. Kibu Dennis, Henock Inonga, Clatous Chota Chama ni miongoni mwa wachezaji ambao wanahusishwa sana nafasi zao kusalia katika kikosi cha Simba ni finyu, ikiwemo na Saido Ntibazonkiza. Pengine labda wachezaji wenu hawa tunaona mara nyingi mnakuwa mnawaimba wenyewe, mnasema tegemezi katika kikosi. Mnalizungumziaje hili jambo?
Kwa sababu msimu tumeumaliza hatuna hata ubingwa, hata wao watakuwa sio tegemezi tena. Kama wanaenda waende salama. Ila Kibu abaki. Kibu kwanza kasha saini.
Kama wanaenda waende salama, ila Kibu
Kibu abaki. Kibu abaki. Yule jamaa anajitoa sana. Sema tu hii alivyomfunga Yanga akamtundika misumari, msimu kamaliza na goli moja. Umeona? Kwa hiyo yani Yanga alivyowafunga tu akasema, wewe mtoto unanyea kambi. Ngoja tukunyooshe. Umeona amempiga misumari, huyo katulia pale. Lakini ukija ukichekia wengine hao walikuwa wanacheza kimashauzi, waende. Kama Inonga kama anataka kwenda, aende.
naona tayari ameshachukua likizo, anasema kwamba anarudi nyumbani kidogo, lakini wengine wanasema tabia zake zimeanza kubadilika kwa uongozi, hawana maelewano mazuri.
Lakini kwa mtu kama Inonga kutokuwa na maelewano mazuri, mimi simlaumu kutokana na makubaliano waliokubaliana. Unajua vitu vingine Ahmed Ally haviongei, lakini mimi nikivisikia naviongea. Mimi sifichi kitu. Yule bwana anadai posho yake takriban ya miezi 6 hajapewa.
Posho mshahara.
Posho, mshahara anapewa posho kwenye mikataba yao kuna posho ameahidiwa ujue.
Posho.
Na huyu Saido Ntibazonkiza pia hivyo hivyo. Posho posho zao hizi. Sio hao watu wengi, wengine wana mioyo migumu wanaendelea, wamevumilia kuendelea kubaki kama Ngoma. Wachezaji wengi wanadaidai, yani vitu vitu vidogo vidogo vinaendelea. Kwa hiyo unajua mchezaji yuko kama mtoto. Umeona, usipomtreat ambavyo yeye anataka basi mtasumbuana. Ndio kama vile saa yeye kwake pale mtu kama Inonga haombi ajira Simba. Anaweza kupata nafasi ya kwenda kucheza timu nyingine kutokana na quality yake, ana quality tu nzuri. Umeona, mtu kama Saido anaweza kwenda kupata timu nyingine huko. Hata timu za Tanzania zipo, anaweza wakamchukua wakafanyaje, wakaishi naye. Kwa hiyo ndio unaona vitu kama hivyo, wale wachezaji sasa hivi wamekuwa kama wachezaji ambao wanaisusia Simba kucheza. Kama unaona hizi mechi ambazo tunamalizia malizia, wewe unamuona mchezaji mkubwa nani anacheza? So anachezesha watu watoto watoto wanacheza mpira mzuri nao kama kina Chisambi nini hao wanaendelea na mpira. Wengine wote huko wamesusa kutokana kwamba wao washajiona brand. Umeona, ndio maana kidogo wanasumbua kambi. Kwa hiyo kama wanaenda waende, wasitusumbue. Simba hii tukisajili wengine tutavumilia huo msimu mmoja unaofuata, Yanga achukue, kama sio Yanga Azam achukue, msimu unaofuata huko ndo tutaanza jaramba. Lakini msimu huu wenyewe unaanza huo, sijui kama tunaweza tukaseti kikosi na tukaendelea kusalia nafasi ya kwanza. Ni ngumu.
Tunaona Young Africa sasa hivi wamepiga hatua na ukaribu na baadhi ya timu kubwa hapa barani Afrika. Tumeona TP Mazembe wametembelea jengo la Young Africa, lakini tunaona mabadilishano baadhi ya wachezaji, Philip KINZUMBI ambayo nyinyi mmehusishwa naye kumtaka, lakini wanasema Yanga wamewapiga bao la juu.
Kutokana na quality pia ya timu yao ilivyo, mchezaji yoyote akiambiwa unaenda Yanga anakubali kwa wepesi.
Na ukimwambia yule mchezaji sasa hivi aje Simba ataanza kufikiria, Simba nitachukua kombe, nitacheza klabu bingwa. Yaani ndio hicho wachezaji wanafikiria sana hicho, wachezaji ambao wale wakubwa wakubwa wanachokifikiria sana sana hicho. Mafanikio pale nayapataje? Jina langu litakuwa kubwa. Umeona? Basi ndio hicho. Kwa kama yule nani KINZUMBI ile akienda zake Yanga, mwache tu aende.
Simba.
Simba sisi bana tutamsumbua. Mwache tu aende.
Kwa asijisumbue kuja Simba.
Simba si asijisumbue. Simba sisi natakiwa tuende tukatafute wachezaji wanaotaka kucheza. Sio mchezaji tayari ambaye tayari jina lake lishakuwa kubwa. Tutafute mchezaji anayetaka kucheza. Kama umeona Max alichukuliwa, anautaka mpira. Alichukuliwa Yao Kouassi anautaka mpira. Alichukuliwa Pacome anautaka mpira. Alichukuliwa nani huyu nani? Hawa watoto waliochukua timu za Tanzania kina Kibabage sio kina nani wanautaka kucheza mpira. Sisi tunaenda kuchukua mabedui ambayo yashazoea mpira. Kwa hiyo chochote anakufanyia. Mpira anajua ndio, lakini chochote anaweza kufanyaje? Kukifanya. Simba sisi sasa inatakiwa tukatafute wachezaji. So wale tena tunaanza kuambiana, oh sijui nani anakuja Simba, Mayele. Tunadanganya sasa hivi Mayele anakuja Simba. Mayele anakuja Simba.
Mayele,
Sijui nani mwingine Faisal anakuja.
kwa Faisal,
Faisal ana akili aje.
Miss Dube mmemtaka lakini
Dube tayari anafanya mazoezi Avic Town muda mrefu.
yupo Avic Town kumbe.
Dube muda mrefu anafanya mazoezi Avic Town. Hana shida. Na anacheka tu kila siku, naona posti anacheka. Yaani wachezaji wakienda Yanga yani wana enjoy, wanafurahi. Labda at least akiondoka Hersi ndo Yanga anaweza ikaporomoka kidogo.
Nasikia na nyinyi kuna watu mnawataka pale, kapteni wa Young Africa Bakari Nondo Mwamnyeto, Lomalisa.
Mwamnyeto. Sasa ndo timu inakuja kuwa mbovu zaidi. Tumweke Mwamnyeto ndo beki.
Ila umelisikia hili.
Nimesikia ile alafu yani nitailaani. Yaani sikanyagi uwanjani mwaka msimu wote unaisha.
Kwa nini?
Mwamnyeto akija Simba, sasa anakuja kufanyaje?
Si vyuma vile.
Anakuja kucheza na yani haya mweke Hussein Kazi hapa.
Inonga hayupo sasa hivi. Kwa hiyo
Sawa, Inonga hayupo sawa. Mweke Hussein Kazi na Kennedy Juma, alafu mchukue na Mwamnyeto, niambie Mwamnyeto anacheza wapi pale?
kwa hata Hussein Kazi mwenyewe anaificha nafasi ya Mwamnyeto.
Mara mbili au mara tatu? Yaani Hussein Kazi na Mwamnyeto yani vitu vili tofauti. Ah, Mwamnyeto hamna kitu. Hamna kitu kabisa pale. Mwamnyeto, ai. Mwamnyeto aende tu akacheze. Mwamnyeto sasa hivi anatakiwa aende timu.
Kapteni huyo.
Ah, hamna kapteni wa mchongo ule. Kapteni huko huko labda amfundishe awe kocha kama John Bocco.
Waziri wa maji.
Lomalisa at least kidogo Lomalisa. Lakini pia mpira wa vurugu na ushindani wa hali ya juu, timu ikiwa inahitaji matokeo, hawezi kusurvive. Yaani mimi pale uniambie tuhusishwe na kumchukua Kibwana Shomari au Kibabage, hapo nitakuelewa. Yaani wale ni mabeki ambao wanautaka mpira na wanacheza. Umeona? Lakini uniambie sisi tumchukue timu anaenda kucheza wapi? Labda niambie labda tumchukue labda nani nani namba 5 yao hii sasa hivi huyo bwana mdogo nani?
Dickson.
Dickson Job.
Job.
Nasema yes, huyu mtu anacheza. Mwamnyeto? Hamna.
Bwana, hii tumalizie na hii. Nasikia kelele mnaimba kwamba Mgunda apewe timu, Mgunda apewe muda, vipi na wewe upo upande gani?
Hata mimi niko kwenye upande wa Mgunda. Unajua Mgunda ni mfano mkubwa sana wa makocha wengi kwa sababu Mgunda mwanzo kabisa alianza na timu vizuri. Alipewa timu, ukaona timu ikapata matokeo. Lakini wakija hawa watu tunaoamini wenye ngozi nyeupe, timu ina drop. Umeona? Haya, kaja juzi juzi tu hapa tangu aje Mgunda hajafungwa, si ndio hivyo? Ni draw na ushindi. Umeona? At least kidogo anaonyesha, lakini ukimpa watu, ukimpa wachezaji, useme wachezaji hawa, wachezaji wenye quality, Mgunda anasogea. Mgunda timu na Mgunda ni kocha mzuri. Kwanza kwa Tanzania atatusaidia zaidi kwa sababu fitina zote anazijua. Wewe kuna uchawi gani Mgunda sio ujua?
Amshaangalia na huko tena.
Uchawi upo kwenye mpira.
Kwa hiyo ni sababu nyingine ya kumbakisha Mgunda Simba.
Mgunda mpira kaanza muda mrefu. Wewe misumari ipi haijui Mgunda? Yaani roho mbaya mpira ipi haijui Mgunda? Mpaka kufika umri ule aliokuwa nao sasa hivi.
Kwa hiyo Mgunda akisalia mambo yanakuwa fresh upande wenu.
Mambo yatakuwa fresh kabisa. So ndani ya nchi mpaka nje ya nchi. Kwa sababu kila kitu anaweza kukifanya. Anaweza kuongea na wachezaji kama watoto wake, anaweza kuongea na wachezaji kama wanafunzi wake. Unanielewa? Na anaweza kuongea na wachezaji kuwapa motisha ya mpira unapoelekea. Atajitolea mfano yeye mwenyewe, mimi nimecheza mpira mpaka leo nimekuwa kocha. Kwa utakeni mpira na kuucheza. Umeona wachezaji watakuwa na motisha na anacheka nao, anaongea nao vizuri. Lakini leo useme tunaenda kuchukua tena kocha mwingine. Kuna kocha tunahusishwa naye sijui tuchukue sijui nani, sijui nani.
Ibenge. Walila leo.
Washachoka hao. Yaani sasa hivi mpira unataka vitu vipya.
Mwacheni Mgunda timu kubwa. Mbona timu ya wanawake imechukua ubingwa?
Kwa hiyo mnaiona ile mafanikio ya timu ya wanawake mkasema na sisi pengine itatugeukia.
Msimu kafundisha timu mbili. Na yote anaonyesha improvement, si ndio hivyo? Wanawake wamechukua ubingwa. Umeona? Akaja huku na tulikuwa nafasi ya tatu tushaikatia tamaa. Ya pili tushaikatia tamaa, lakini kidogo kaja katupa moyo. Hao tunaelekea hapa sasa hivi tukishinda 5-5 mechi zinazofuata.
Kisimamisha minara.
5-5, 5, lakini kushinda 1-1, nafasi ya tatu shirikisho wale.
Ila 3-3 naona zimerudi sasa hivi.
Zimerudi lakini shida ya kuruhusu goli bado ipo. Mgunda ndo anatakiwa acheze nayo hiyo. Kuruhusu goli golini. Mabeki wale. Pige panga pale pap, bakisha usinikazi. Bakisha huku Kapombe, huku Zimbwe, Kapombe awe na mbadala yake, Zimbwe awe na mbadala yake. Tutafute namba 5 na namba 4. Na niyo Shefondo awe kama reserve. Tutafute watu pale, wa ziada.
Ziada. Kwa nini?
Quality ishashuka.
Shemalogi.
Kuna quality na quality. Sio, unanielewa? Kwa hiyo Shefondo tayari, yani kashacheza kwa kujitoa tayari yule, yani tayari. Anatakiwa atulie, tutafute watu.
Kwa kikosi kizima sasa iko mambo nitajia.
Hapo wakuacha mbele, mbele si wakuacha, wakuacha mbele Kibu, Fred upi?
Michael, Freddy. Freddy Michael funga funga.
Pale hamna funga funga. Yeye na goli anakosa.
Pa Omar Jobe.
Wote hao fagia waende. Bye bye. Hey, tusiwafiche fiche, watakao wajijue kabisa kwamba hawana quality ya kucheza Simba. Jobe, Fred huyo, si unakuja huku kuna vikorokoro vingine hapa, si ndio hao kina Saido kama wanaenda waende. Saido kwanza, waende. Hapo abaki Chasambi atulie pale, atatusaidia. Kibu Dennis atatusaidia. Huyu Barua atatusaidia japo naye anauona na fulani hivi. Aache. Barua atatusaidia. Nakuja huyu nani Onana aende. Sijui wengine wengine hapa na Ngoma kama anatibu naye anaweza Baba Kasali yule naye mvunja kuni.
Babakar Sarr.
Kanuti abaki. Unajua Baba Kasali na Kanuti, Kanuti ni bora zaidi.
Acha baki.
Kanuti abaki. Mbona hao wengine waende. Wanajaza timu afu hatuna wachezaji.
Kweli.
Timu ina wachezaji sijui 20 na ngapi. Hatuwaoni wako wapi? Wewe unawaona?
Mimi nikuulize nyinyi wenye timu yenu.
Hawaonekani. Wewe unaonea wapi? Waende. Timu isajili wachezaji wazuri, tushangilie timu yetu. Furaha tumeimisi muda mrefu. Tukipata furaha tunaongea kweli kweli. Kama tumeona kitu gani kipi? Kwa sababu tunavimisi vile vitu kuviona. Wenzetu wakishinda kimya sasa hivi washazoea furaha.
Hivi siku ile Yanga wanajihakikishia ubingwa wa ligi msimu huu dhidi ya Mtibwa. Ulikuwa unajisikiaje?
Kwanza siku nilikuwa naomba Mungu asishinde. Nimeomba dua kweli kweli, wale watoto na sio wameenda kuzubaa wapi wakaruhusu goli. Roho ilikuwa inaniuma kweli kweli.
Sawa bwana, shukrani Kiwale.
Nashukuru bwana.
Tukutane dhidi ya Dodoma, maana mchezo mwingine unamaliza ratiba.
Twende tukacheze. Tunamalizia tu msimu. Na sasa hivi wachezaji wacheze ku relax tu.
Sawa, shukrani.
Nashukuru.
Sawa bwana, huyo ni Kiwale. Tunamaliza hivyo tukiyazungumza namna gani ambavyo klabu wanaiangazia na matumaini yao katika kuhakikisha wanaipambania kwa uzuri nafasi ya pili ili waweze kujihakikishia kujiunga na michuano ya kimataifa ya CAF. Namna gani ambavyo wamejipanga ameniambia hapa. Lakini sisi tunakuambia kwamba PMBet wanaendelea kuwa na wewe. Sasa hivi una nafasi kubwa sana kuwa mwanafamilia PMBet na mazuri zaidi ambayo yanaendelea huko. Gari kale ya Toyota IST ipo tayari kwa wale washiriki wote wa Super Sport, ambapo tunabashiri mikeka na kushona kwa uzuri, lakini tunapata pesa juu ya pesa na tunaingia ndani ya draw ya promotion hiyo ya gari aina ya Toyota IST. Njia ni moja tu, pmbet.co.tz. Mimi naitwa Kaina, utanipata kama _KainaTZ. Picha safi na kusogezea director Visan. Shukrani sana.
Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.